Nitafikisha hapo, lakini tu kama vile tulivyokuwa tumekubaliana ya kwamba kuna ndugu zetu wa hapa Rikie na ndugu zetu wa kutoka huko Maina Estate wangetaka hati miliki za mashamba, their title deeds, kwa sababu hawana title deed hawa watu, na kwa sababu wewe ukisema ni kusema na kutenda, kama vile ambavyo askofu wetu alivyotuambia. Mimi nina uhakika kuna ndugu zetu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na wanyama, wanasema tu wapewe fidia, compensation, kwa sababu wamekuwa wakishambuliwa na wanyama, na najua hii itawezekana. Kwa unyenyekevu mwingi nataka kumuita the Deputy Governor of Laikipia County aje atuitie governor. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, bariki asinsawata na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
The President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Rigathi Gachagua, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, the clergy team present, all political leaders present, Wanalaikipia na Wakenya, hamjambo. God is good. Yangu ya kwanza ni kusema ni shukurani kwa Mungu for the good gift of life. Sisi wote tulivuka mwaka na leo twasema ni shukurani. Shukurani kwa kila mtu, na twasema may the great God atuendeleze hivyo. Yangu ya pili ni kuendeleza tu hapo the clergy amesema, abandon the unhappy memories and soldier on. Sisi hapa Wanalaikipia, hata sisi tuko hapo. His Excellency President, si twajivunia kukuwa na wewe in terms of what you promise us, in terms of the bottom-up model ambayo sisi wote saizi twajivunia. Twasema in terms of what you promise in terms of the affordable housing, ukasema maneno mingi about the healthcare, ukasema maneno mingi ambayo tutatufanyia in terms of water, kila kitu twasema shukran. Sisi hongera kwako, twakuombea mema na gift of life iendelee kuwa kabisa na lot of wisdom kutulinda. The Deputy President, sisi twasema asanti because of the special concern you have in terms of security issues. Twasema asanti. To the Governor of Laikipia County, Governor Joshua Kahora Irungu, twasema asanti because of the passionate you have for the healthcare, maneno ya maji na kila kitu. Twasema asanti. To all the leaders, sisi wote twasema asanti na tutaendelea tu kusema wahubiri waendelee kutuombea in those few remarks. Mimi Reuben Kamuri Ngatia, Deputy Governor Laikipia, naombea pia mema na with all of us we'll be able to go higher heights. In those few remarks, may I now invite His Excellency Governor Joshua Wakahora Irungu. Asante.
The President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Njamba itũ ya rũrĩrĩ, Rigathi Gachagua, the Prime Cabinet Secretary, viongozi wote wale wako hapa, waheshimiwa wetu, wabunge, senators, wa national government na county government, our bishops and the house of clergy, na washirika wale wote, wananchi wote, God is good and all the time. Happy New Year. Bwana asifiwe. Mimi rais sitaki kuchukua muda mwingi. Yale yote viongozi hawa wameyasema ni yale leo asubuhi, hata jana tukikuwa na wewe kule tukakuelezea mengi, hata kwingine ukatuelekeza kwa mawaziri wale ulikuwa na wao, na leo asubuhi tena ukatuelekeza kwa our deputy president, na ukasema ya kwamba yeye atushike mkono tupeleke kwa wizara, kwa waziri wa mabarabara, tupeleke kwa waziri wa mambo ya trade kwa sababu ya masoko, Kamwambia tupeleke kwa waziri wa mashamba na ndio weze watu wa Maina, watu wa Likie waweze kutupata title deeds. Ukamwelezea atupeleke kwa waziri wetu wa maji, na kwa hivyo hayo yote mimi sitaki kuyarudia kwa sababu yote haitakuwa na haja ya hiyo mkutano ya asubuhi ikiwa nami nitakuja kuyaelezea. Na kwa hivyo mimi ni kupiga muhuri ya kwamba hayo yote tulisemezana na ukatuelekeza, na kwa hivyo tunakushukuru hayo. Mimi nataka kuchukua hii nafasi ila tu kwa sababu tuko na serikali yetu ya county government, na ni muhimu nikujulishe na kuonyeshe na watambue wale wote tunafanya kazi na wao, na ndio nikimaliza hayo nitapatia chairperson wetu wa Council of Governor, naye nitampatia dakika moja na ndio aweze hata kualika the Prime Cabinet Secretary, alafu aweze kuelekeza hayo pengine. Na kwa hivyo wale wote tunafanya kazi na wao kuanzia mawaziri ya county government na chief officers wote wasimame tuweze kuwatambulisha kwa rais wetu mpendwa Dr. William Samoei Ruto. Wote wale tutafanya kazi na wao. Hiyo ndio ile team tunafanya kazi na wao, rais wetu, na ni watu kutoka kwa jamii zote, kutoka kwa jamii ya Kikuyu, ya Samburu, ya Masai, ya Pokot, ya Kalenjins, wote tuko na wao hapa tukiweza kufanyia watu wetu kazi. Si tuwapige makofi jameni? Asante, karibuni. Hawa tumeshikana wakati nielezewa na deputy president akaniambia kwamba gavana, rais amesema baada ya retreat atasoma kanisa kwako. Kwa hivyo unganisha watu wako, mtayarishe kanisa. Kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kwa hii team ya the House of Clergy wakiongozwa na Bishop Maina, kwa sababu wao tulishikana pamoja na wao pamoja na County Commissioner, na ndio tukawezesha siku ya leo iweze kuwa vile iko. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi on behalf and in front of the president kumwambia asanti, asanti, asanti. Na kwa sababu mambo mengine rais yanafanyika na labda mengine unaweza fikiria ni tu interdenominational service, lakini kuna mambo mengi yametokea. Wakati niliambiwa nikaagizwa niweze kuwa na interdenominational service, one of the things that happened is the moment I started thinking about them and brought them together, hapo hapo tu kaona ya kwamba governor also requires a council of advisors from the clergy. And this is where I'll get my advisors of the council from the clergy, wale wanaweza kukuambia kwamba gavana, haya mambo haiendi mzuri. Na kwa hivyo kuna yale tutakuwa tunasemesana na wao na ndio tuweze kuelekeza hii county vile inaofaa. Mambo ya pili, mimi nami nataka kuchukua hii nafasi, Rais, kwanza kukushukuru sana kwa sababu tunafahamu ya kwamba kuna wengi viongozi mara nyingi wanaokoka wakati wa siasa, ndio wanasema praise God, mimi nimeokoka na hayo mambo yote, lakini ile ishara umetuonyesha kama baba wa nchi yetu ni ya kwamba umeelekeza wengi, ile umefanya kila Sunday kwenda kwa kanisa. Kuna wengine wataokoka kwa sababu ya hiyo ishara, kama baba umewaelekeza waende kwa kanisa, hawangeweza kwenda kwa kanisa. And kama vile Biblia anasema ya kwamba fundisha mtoto ile njia inayofaa, ni kwa sababu hata kwa maisha yake huko nyuma hatatoka kwa hiyo njia mzuri. So tunakushukuru sana kwa sababu umefundisha wengi, na kwa mashauri yako, kwa ushauri wako, mimi nataka kukuripotia siku ya leo ya kwamba when you were doing the campaign, kuna mambo ulituelekeza na ukatushauri na ukatuadvise ya kwamba gavana, kila mahali nikienda tunasikia kwamba madaktari wamefutwa, watu wameumia, na kwa hivyo kitu kimoja ulituelekeza ni ya kwamba wewe gavana, wewe kijana, wewe mgwana, ukichukua kiti, kwa sababu nimesikia ya kwamba utashughuliwa pamoja na watu wako, tafadhali hakikisha madaktari wamerudishwa. Rais wetu, nataka kukujulisha kwamba wale madaktari wote walikuwa wamefutwa, tulirudisha kazi na anatufanyia kazi leo hii. Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu ya mashauri yako, na kuna mambo mengi kupitia ule ushauri wako tumeendelea na kufanya, na mimi kama gavana wa hii county, kama mtumishi wa hii county, mimi si wa kuwatetea hawa. Mimi kazi yangu ni unielekeze, unielezee, fanya haya, yale yote utayafanya, yale yote utanielekeza niyafanye, kwa sababu ni kupitia kwako umenipatia.
County, tukafanya mambo ya economic forums. Kuna mengi yalitokea. Kuna yale ulikuwa unasema wewe gavana, hiyo ni yako jibu, hii ni yako gavana jibu. Na kati ya hayo yote mambo ya masoko tutafanya pamoja, mambo ya hii stadium. Langu tu ni kukuomba ya kwamba umeona tuko na stadium kubwa hapa. We are humbly requesting you, tukikushukuru kwa sababu ya siku ya leo. We are also praying and tunakuomba ya kwamba kati ya hizi sherehe za national, tafadhali tuletee moja hapa, na ndio itaweza hata kuongezea mambo mengine, na najua kwamba kuna maendeleo mengi itafanyika. Tunataka kushukuru tena kwa sababu ya vile umefanya retreat ikakuja hapa. Tunataka kukwambia life has not remained the same again, kwa sababu wengi wale wote, kwa sababu nilikuomba ya kwamba uashirie kidogo ma CSS na wale viongozi muashirie kidogo wakuje huku town, na najua kwamba kuna watu wamepata uga kupitia ya wale wote walikuja. Kwa hivyo tunakuomba uendelee na kukuja hapa, kuwa na sherehe kubwa hapa, na najua kwamba watu wa Laikipia wataendelea na kufaidika. Na kwa hayo mimi nataka kusema ya kwamba hata kuna mambo mengine kupitia kwako tumeyaona. Mawaziri wako kama vile umewaelekeza, tumeona tumetembelewa hapa na CS wetu wa Interior amekuja, tumetembelewa hata na waziri wa Lands naye amekuja hapa, na kuna mawaziri wengine hata tumekubaliana na wao watakuja kututembelea na tuweze kushauri na kufanya na kutatua zile shida watu wetu wa Laikipia County wako nazo. Na kwa hivyo mimi sitaki kuongezea mengi kwa sababu tayari umetuelekeza kwa mahali tutaenda kupata ule usaidizi wale wote tumeelezewa hapa, na kwa hivyo sisi tunashukuru na tunasema as a county of Laikipia that tunashukuru. Hata wale umetuteulia kama ma PSs tunasema asante. Na kwanza wale umetupatia, kwanza kutupatia PS wa defense, umejua kwamba hapa tuko na shida ya security, kwa hivyo tunakushukuru. Tena ukatupatia yule wa PS wa wildlife, ni kwa sababu hata mambo ya conflict na compensation ya wildlife iko hapa shida kubwa, na kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu ya hayo, na tunajua kwamba hata zile zingine zimebaki bado tutashauriana, na najua kwamba tutaendelea na kufaidika kama watu wa Laikipia County yetu. Kama ile tu tutakuahidia ni ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja na wewe na mimi kama mtumishi wako na kijana yako hapa na jeshi yako hapa hapa mashinani. Yale yote uliahidia watu wa Laikipia tutashikana na tufuatilia kwamba tumeyafanya, tumeyatekeleza, kwa sababu umeniwezesha na njia ya kutupatia zile funds zile umetupatia ya devolved function. Kwa hivyo na kwa hayo, Mungu akubariki. Sisi tutaendelea na kukuombea. May God's grace and favor be upon you as you continue serving the great people of Kenya and specifically Laikipia County. Na kwa hayo na kwa heshima kubwa nataka kutambua, unajua mimi kwa council ni lazima ndio chair kuwa ananiona niseme jambo nitetee watu wa Laikipia, ni lazima nimheshimu Anne Waiguru, and tunataka kukukaribisha ndio uweze kusema na hawa watu na tena utukaribishie the Prime Cabinet Secretary na ndio aweze kuelekeza hayo mengine. Si tumkaribishe na makofi. Asante, karibu sana. Asante.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Musalia Mudavadi, Governor Joshua Irungu, Your Excellency, Governor of Laikipia, senators, members of parliament, all the leaders who are here, and the clergy, good afternoon. I know the time is gone. Mine was to accompany His Excellency the President in the first service of Thanksgiving and to thank him for giving us the opportunity to accompany him. We were here in Laikipia to work together with his executive to come up with a plan. I only have one thing to say, Your Excellency. One is to thank you for the standard that you have set in this country. It is going to be a new country. Leo nikikuja hapa asubuhi, nimepita mawaziri wako na ma PS wamekaa kwa groups na notebooks, wanafanya work plans very seriously before you come back at 2. And I'm sure there are very many of them who are thanking God umechelewa kidogo.
Kwa sababu niliona homework haikukuwa imekwisha. Jana usiku tukienda kulala, tukimalizana na mikutano kama saa 4:30, tuliwawacha bado mko kwa boardrooms mnafanya kazi. Wakenya wangejua kazi ambayo imeendelea wiki hii ya kupanga Kenya yetu kuenda mbele, mungekuwa kila siku mnashukuru Mungu kwa sababu ya kusikia maombi yetu kama Wakenya. So I won't say much, niseme sisi kama baraza la magavana tumesema tutafanya kazi na serikali yako. Sisi hatutakuwa na maneno ya vita ama press conferences ama kupiga makelele. Sisi tumeamua ya kwamba tutashirikiana na serikali yako. Umetuagiza vile tutafanya, and we are going to ensure we work in partnership to serve the people of Kenya. Let me thank the people of Laikipia for choosing Governor Joshua Irungu. Mulichagua vizuri na sitaongea sana, lakini tunasema kwa Kikuyu, mundu mugi ndarĩ kĩ ndarĩ muhere wa ũhoro. A wise person needs not to be told. I know and I foresee, na tumekuwa tukiongea katika baraza la magavana na vile tunataka kushirikiana, tunajua maendeleo itakuja Laikipia. Your Excellency, ni kushukuru. Siwezi kaa chini kwa sababu kuna jambo limetajwa hapa na seneta wa kutoka kaunti jirani ya Meru. Nikushukuru sana, Your Excellency, kwa sababu ingekuwa sio wewe, mimi najua dada yangu angezama. Lakini nikushukuru sana kwa sababu tulikulilia na tukasema sisi tutashirikiana kama magavana wote. Kila mtu najua alikuwa anakutumia message, sio tu magavana kina mama, kwa sababu tulikuwa tunajua hata tukianza vita miezi 4 ya serikali itakuwa precedent mbaya sana kwa nchi na tunaweza kuwa tunavuta nchi nyuma. Tumesikia bwana seneta na deputy speaker ya kwamba nyinyi mumeanza kazi ya kurekebisha maneno ya kule, na tunashukuru sana. Tunasema a little patience, sio kila mtu anakuanga the same. A little patience. Na sisi pia tutashirikiana na nyinyi. Umesema miezi 3 tutawaona kwa Viusasa. Mimi nikasikia tumbo maji tena, kwa sababu tena Viusasa sijui kama itakuwa comedy ama hiyo Viusasa itakuwa another tragedy. Mimi nataka kukuomba Viusasa ikuwe yani ni kama example ya kaunti zile zingine, si ndio? Ikuwe kama kaunti zile zingine, kuwa a county of peace, ikuwe ndio best na ndio ikuwe standard. Na nashukuru sana that Meru County will now be an example to the rest of us. We are looking forward as a Council of Governors. I thank you. I thank the clergy for hosting us, for the prayers, and Reverend, that sermon ni yetu sisi wote. Sisi katika siasa tulipitia maneno na hapo kwana kwa matusi, especially tukiwa kina mama, inaendanga a little bit overboard. Na ni vigumu sana ukikutana na mtu umsalimie ati huyu mtu ndio aliniambia vile alikuwa amesema. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa hiyo sermon, na tunaomba we will be good examples to the people of Kenya and we will serve the people of Kenya with diligence. With those very many remarks, I would like to take this opportunity to invite the Prime Cabinet Secretary akuja waongeleshe. Asanteni.
Your Excellency, the President, the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi, Governor, leadership that is here, the clergy and the congregation. Happy New Year. Yangu yatakuwa mafupi sana because the sermon today was extremely powerful. It spoke to the nation and Mr. Speaker wa leo, I will not attempt to say anything more because I'll be diluting the statement that you made. It was very powerful. Tunakushukuru kabisa na tumefurahi kwamba tumeanza mwaka na neno ambalo ni la muhimu sana kwa taifa letu. Jambo la pili ni kusema tu kwamba sisi tuna jukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akiandamana na Rigathi, na sisi ni kusukuma gurudumu la kazi. Kwa hivyo sitasema mengi sana. We should not attempt to hijack this very good day and this very good sermon. Kwa hivyo, ndugu Deputy President, njoo mbele umwalike Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante.
Rais wetu Mheshimiwa Daktari William Ruto, baba wetu maaskofu na wachungaji wetu, Prime Cabinet Secretary, gavana wetu wa Kahora, wabunge, wale wote ambayo wamekuja katika hii ibada ya shukurani. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nisalimieni ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Laikipia mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? Nĩ mwakena nĩ kuona njamba ĩno itũ? Ĩno ĩtagwo William Ruto. Nĩ inyuĩ mũramĩthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Ona mwageria kũringĩrĩria ũrĩa ũngĩ mũkiuga aca, mũkiuga mũkwenda ũyũ, ona akĩrumagwo akĩigagĩrĩrwo igenyo, mũkiuga nĩwe mũkwenda. Tumekuja hapa ibada ya shukrani. Makasisi wetu Rais William Ruto na sisi tulisaidiwa na Mwenyezi Mungu. Yale majaribio tulipitia, yale moderator umesema tusahau, tuachane naye na tumekubali. Yale mawe ilikuwa imewekwa kwa njia yetu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hatungekuwa hapa. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunakushukuru. Tumepiga kura siku mingi. Hii kura rais nimekupigia mimi ni ya saba ya rais. Na miaka yote tumepiga kura, tukimaliza wanaenda Nairobi, hakuna mtu mwingine amerudi hapa kusema asante. Na wewe tangu uchaguliwe tumetembea kila pahali na umesema tutafika kwa kila kaunti kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani na pia kushukuru wale walitupigia kura. Na kwa hivyo watu ya Laikipia, kwa niaba ya rais wetu na mimi mwenyewe na timu yetu, tunasema asante. Makasisi wetu tunashukuru nyinyi kwa maombi. Mulikuja pale Karen kwa aliyekuwa deputy president, mumefika pale kwangu nyumbani tukiwa na shida mingi, tukiwa na machozi, tukiwa tumesukumwa kwa kona, tumeumizwa, tumehangaishwa, mkatushikilia kwa maombi. Makasisi wetu nasema asante. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mane mwatwĩkire wega. Twĩna njamba ĩno ma twarĩ handũ haceke. Twarĩ handũ haceke ma. Twatindĩkĩtwo tũgakinya mũico ma. Ma Ngai agĩtũiguĩra tha na inyuĩ mũgĩtĩkĩra. Andũ a nyũmba itũ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa.
O rĩngĩ ndĩ gũkũ mũhuro wa kĩrĩma, andũ a nyũmba itũ, Ngai witũ amwĩke wega, amũrathime, mũrorĩma gũkumia, amwararĩmĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, aturĩrie mbura ya kĩrathimo. O rĩngĩ andũ a nyũmba itũ, handũ ha William Ruto naniĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Mheshimiwa Rais, wa watu wa Laikipia wanakupenda, na uliponipatia kiti ya running mate ukakubaliana na wewe, mimi nilale hapo kwa mlima nichunge ile iko kwa mkono, kwa sababu nilikuambia rais, kwa kwetu kuna msemo unasema watho wa hiti wa mugwanja ugaga ndũnathake na kĩndũ gĩkĩ atĩa. Mimi nikamwambia huyu rais, ile imepatikana, wacha kwanza nichunge, wewe uende utafute ile iko nje ulete tuunganishe. Ndio mimi nikalala hapa kwa mlima. Nikitoka kidogo naenda Rift Valley kwa sababu hiyo pia ilikuwa mkononi. Ile na hii yetu ilikuwa mkononi. Hawa watu ya Laikipia, rais, nilipokuja hapa kukuombea kura, waniambia wewe wachana na hiyo. Hiyo tulimaliza kitambo. Letea Jaguar atuimbie, atufurahishe. Mambo ya William Ruto tulimaliza kita. Na Mheshimiwa Rais, yale mambo uliahidi hapa na ukanituma, leo tumekuwa na mkutano na viongozi na hayo maneno umesema itatimia. Oe gavana, nĩ mwangũithia hanini na ndigũkĩanĩrĩra. Rĩu rĩ, mwagĩtahia ndeto ciothe, mwauga ũrĩa wothe mũthamaki etĩkĩrire, agũkiuga atĩa arũgama? Akuga atĩa rĩu mwagĩtahia mũthamaki ndeto? No nĩ njũĩ hao viongozi wa Excellency hawana makosa. Unajua lazima wajipigie debe, wamekuambia kwa sababu ya mambo ya mbele. Kaa chini gavana. Kwa hivyo tumekuwa na mkutano mzuri na rais mwenyewe, hata kama viongozi wameruka mbele ya drama kidogo, lakini atasema yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hivyo mimi au makasisi wetu wameomba wakuje Ikulu pale Nairobi. Viongozi, hakuna haja sisi kuenda Nairobi, tuko na ikulu yetu hapa ya Sagana. Ama mnataka waende Nairobi? Si tuko na ikulu yetu hapa? Sisi tunapanga kukaribisha huyo kiongozi wetu kwa mlima, homecoming yake kwa Mount Kenya, kwa sababu there is a traditional way, the way we receive our kings. And we shall receive you as a king because you are one. Na safari itaanza Githurai, tukuje Ruiru, Juja. Tukifika River Chania hapo tusimame kwanza tufanye maombi. Ndithirera kwa itigokera Chania ata ikorora na kuria nĩ irokire ka itigoka. Na hiyo msafara tutaipanga, itapangika. Tukuje mpaka Kenol, tuingie hapo Maragwa, Murang'a, Sagana, Kagio, Kutus, Kerugoya, Kagumo, Kiangai, Karatina, Nyeri, Chaka mpaka State Lodge Sagana. Alafu hapo ndio sisi tutafanya ibada ya Thanksgiving katika watu ya mlima, na baadaye tutafanya mkutano ya viongozi ya Sagana 1, tuongee mambo ya maendeleo, mambo ya kahawa, majani chai, maziwa, viazi, mambo ya maji, mambo ya barabara. Tuongee na huyu kiongozi wetu ambaye tumejichagulia bila kushurutishwa na mtu yeyote. Hauna hega, hauna hega. Mhubiri, umeongea mzuri na nimefurahi sana. Ni kama hii sermon ulipangia mimi na president na tumekubali. Umetuambia we abandon those difficult things and move on, si ndio? Lakini moja umesema tufanye, nimeona tuko na shida kidogo, labda tutakuja first na president tuambie what to do, because amesema tusikue watu ya kuchelewa kwenda nyumbani. Mimi na president, ukweli sisi ni watu ya kuchelewa, lakini sisi hatuchelewi tukikunywa pombe ama tukicheza kamari ama tukiwa kasino. Tunachelewa tukipanga Kenya. Tangu tuingie hapa siku ya Alhamisi, huyu rais wetu na ni rais wa Kenya, Amefanya jambo ambayo haijaonekana katika historia ya Kenya, kupanga kazi. Mawaziri wako pale, rais saa 12 ameamuka, ako pale mpaka usiku. Jana tumefunga saa 6. Hii Kenya iko na kazi mingi sana ya kufanywa, moderator. Sasa tukifuata hiyo umesema, President na mimi tusichelewe, hii Kenya itakwama. Kwa hivyo tukubalie, tukuje vestry, utuambie, utupatie kama 6 months, Kenya ikinyoroka tuanze kwenda nyumbani mapema. Na mimi nataka kuconfirm kwa watu hawa ya Laikipia na Kenya nzima, Rais ameita ma ministers pale, ma PSs, magavana, bunge, Senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika, na mtaona matunda yake. Na mimi President, I want to encourage you, ujipangie kazi yako. Na gavana umwambie rais Kikwetu, umtafsirie, mimi najua naelewa Kikuyu. Muthamaki wira no mwene. Neguo wira no ke. Hii kazi yako rais usiwachie mtu, utakwama. Ile serikali imeondoka ilikwama kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie. Wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama. Rais, na kuomba vile umeanza, panga kazi yako, kwa sababu wewe ndio uko na contract na watu ya Kenya. Na ni mimi na wewe peke yake tutakuwa pale kwa debe tukijibu watu ya Kenya. Hao mawaziri yote na watu wengine umeteua hawatakuwa pale. Sisi tutakuwa pale tukijibu wa Kenya. Kwa hivyo rais, vile umeanza, upange hii kazi, upange wewe mwenyewe, uifuatilie vile unafuatilia wewe mwenyewe, ndio wafanyikazi wale umepea kazi wasikuangushe. Na ukiendelea vile umefanya rais, utafaulu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana, na hiyo vitu umetupea Mwangi wa Kiunjuri ithuire mumiarĩrĩri. Nĩtũhetwo indo, tigai kwanĩrĩra, tũtigũkĩaga ingĩ. Tigai kwanĩrĩra mũno, iria tũhetwo nĩ tũcoketie ngatho, no mwanĩrĩra mũno andũ nĩ makũigua. Nĩ mũraigua president nĩ aratwarĩtwo igoti-inĩ atĩ nĩ atũhete itĩ nyingĩ, ũguo ke tũheo kahora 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 kahora, ũguo ũguo, hau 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 hau, nĩ hega, nĩ hega hau, tondũ mũndũ agethaga kũrĩa ekĩte atĩa, unavuna pahali umepanda. Sisi tulijipanga na Rais William Ruto, tukiambiwa tuachane na yeye, tukasema hapana. Huyu kijana alikuwa anauza kuku, tukipima tunaona huyu ndio atamaliza safari, waja tujipange na yeye. Na ndio nimefurahi huyu mheshimiwa Sarah Korere amefika pale asubuhi, amesema rais amkubali na rais amemkubali. Pigieni makofi. Amelia, alikuwa ametishwa kwenda huko kuzimia. Wewe hapana ogopa. Kama sisi hatukuwa tunaogopa, mbona wewe unaogopa? Siku nyingine usikubali kutishwa na hiyo watu. Lakini rais amekukubali, si rais amefanya mzuri? Tufanye kazi na yeye. Na tunataka kuuliza wale wote ambaye walikuwa wamepotea huko kwa Azimio, wametishwa ati watafungwa, sijui watafanywa nini. Sisi na tulitishwa, si tuko hapa. Gatutire haha. Ithe niĩ matianyitaga Friday, makandekia Monday. Rĩu rĩ, thigari iria cianyitaga rĩ, ithe icio cinyumagaragia. Kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Eh? Kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Mimi niliwaambia hiyo watu walikuwa wanatisha huyu rais na sisi. Mungu hakuli ugali, tena halali Kayole, anakaa mbinguni na Mungu akatuonekania. Sasa sisi ndio tumesimama hapa, Mungu ametusaidia kupitia kwenu. Kwa andũ a Laikipia nĩtwacokia ngatho, thiĩi na mbere na kũhoera mũthuri ũyũ, tuendelee kumwombea rais. Tumekuta Kenya ikiwa na shida. Hata mimi mmeona juzi nimeenda pale kwa Mlima Kenya saa 11, mliniona nikamwombea huyu rais wetu, kwa sababu tunaomba Mungu ampatie hekima, ampatie ujasiri, kwa sababu shida za Kenya ni nyingi na anahitaji maombi, na muomba muendelee kumwombea. Na kwa hayo mengi sana, tusimame kwa heshima tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Haya, tafadhali tuketi chini. Asanteni sana. Thank you very much. Asanteni. Asante Bwana Riggy G.
Na viongozi wale wengine wote, viongozi wetu, maaskofu, makasisi, wachungaji, ndugu wananchi wa Laikipia, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi tuone. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey, hey. Kweli mmekuja na kukuja. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu na pia niwashukuru viongozi wetu wa kanisa na viongozi wa Laikipia kwa kupanga ili leo tufike hapa. Wakati tuliamua ya kwamba tutakuwa na mkutano hapa wa serikali, tukaomba ya kwamba tuweze kupata nafasi ya ibada ya shukurani kwa Mungu na kwenu kama wananchi wa hapa Laikipia kwa mambo Mungu alituwezesha mwaka uliopita. Asanteni sana kwa kukubali na asanteni sana kwa kuja. Nataka nimshukuru gavana wenu na wabunge na seneta wenu na ma MCAs wetu hawa kwa kupanga, na zaidi kwa kamati ya maaskofu na viongozi wa dini kwa kushughulika na sisi ili tuweze kupata mkutano huu. Asanteni sana. Watu wa Laikipia, tumefika hapa leo, muhimu zaidi kumshukuru Mungu na kuwashukuru ninyi watu wa Laikipia kwa sababu tulikuja hapa mara nyingi tukaomba kura zenu, tukazungumza pamoja na nyinyi, tukawa na makubaliano, ninyi mkawa ni watu waaminifu na wangwana. Yale tulikubaliana na nyinyi, mlitupatia kura zenu, tumerudi hapa kusema asante sana. Kwa niaba yangu, naibu wangu huyu Kanda wa Wera, seneta, gavana, wa bunge na ma MCA, kwa niaba yao wote narudia kusema asante sana. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu, nataka pia niwahakikishie ya kwamba sehemu yetu kama viongozi, Mungu atatujalia, tutafanya bidii ili tuweze kutimiza sehemu yetu. Nataka niwashukuru viongozi wetu wa kanisa vile walivyosema, sisi na wao tuko na safari, tumetoka na safari mrefu. Wamenitembelea kule Karen, nimetembea hapa Laikipia, tumefanya kazi pamoja na nyinyi. Nimekuja hapa wakati wa mambo ya barabara zenu, nimekuja hapa wakati ya mambo yale mengine ya mashule na masomo na mambo mengine mengi, na nakubaliana na nyinyi ya kwamba we've had a relationship, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kutuombea, kuombea taifa letu na kutusaidia katika mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Mliniuliza na ni kweli vile kiongozi hapa alivyosema ya kwamba tujenge hapa Laikipia altar na mahali ambapo wale wanao tusaidia na neno la Mungu tuwe na Bible school hapa Laikipia, na nilikubali. Kwa hivyo nataka ndugu yangu governor upangane na hawa wahubiri, mtafute ardhi ndio tukuje tutimize wajibu huo. Ningependa pia Kuwaambia ya kwamba nitawapatia nafasi. Wakati nilisikia ya kwamba mngependa tuwe na mkutano baada ya hii maombi, niliona mnataka kuninyima nafasi ya kuwakaribisha kule Ikulu. Ndio nikasema hapana, hawa watu lazima niwapangie wakuje Ikulu ndio tuongee vizuri. So naomba ya kwamba Bwana Irungu, wakati hawa viongozi watakuja kule, uwe umepanga mambo ya ardhi, ndio tukuje tumalize hiyo kazi ya kujenga hiyo prayer center wameuliza. Pia mimi nataka niwaeleze ya kwamba mahali pale mlikuwa mnakuja pale Karen, pale wakati mlikuja wakati ule kulikuwa na intercessor, lakini sasa Mungu amepainua mahali pale, sasa tuko na pastor anaitwa Pastor Dorcas Rigathi. So mkipata nafasi msichelewe pia kwenda pale, kwa sababu Mungu amepainua kutoka intercessor, sasa iko pastor. Vile vile wakati moderator Muya alikuwa anatusemea neno la Mungu, na nimefarijika sana na nimeelimika sana na nimebarikiwa sana vile viongozi wenzangu walivyosema kwa yale mahubiri. Ni kama huyu moderator alikuwa na sisi katika mipango tulikuwa tumepanga ya serikali ambayo tulikuja hapa Laikipia. Umesema pale ya kwamba wale watu waliolipwa mahari, kuna wengine wamelipwa mahari. Mimi sikukuwa katika hiyo kiwango, nilikuwa katika ile kiwango ya watu ya kulipa mahari, na hukusema hiyo. So mwaka uliopita nililipa mahari, na mimi nataka niwashukuru watu wa Laikipia kwa sababu ninyi mmepatia kijana wangu bibi. So last year in January tulikuja hapa Laikipia tukalipa mahari, na sasa tumebarikiwa. Sasa mimi nimepata mjukuu wa kutoka na huku Laikipia. Unaona vile mambo inaendelea. So pengine hii hata kukuja mapema mapema hapa Laikipia, pengine ni hiyo maneno mengine, sijui. So asanteni sana watu wa Laikipia. Wakati Bishop ama Moderator alivyosema hivyo, akanikumbusha nisisahau kuwaambia watu wa Laikipia asante sana kwa kunipa msichana wenu. Sasa tumebarikiwa na tunaendelea mbele, na mimi nasikia huku kwenu mahari inalipwa kila siku. Ikijaribu kwenda chini unauliza tena alo. So nitaendelea kuja kuja ndio nimalize hiyo kazi. Kwa hivyo mkiniona anytime hapa msisahau, kabla sijaenda mnasema sasa mambo iko namna gani? So asanteni sana. Mungu ametujalia. Nataka niwashukuru tena. Leo tumeketi chini na viongozi wenu wa hapa Laikipia vile wenyewe wamesema. Tumeongea mambo yenu ya maendeleo ya hapa Laikipia. Uzuri ni kwamba mimi si mgeni. Mambo mengi ya hapa Laikipia naelewa, na tumekubaliana na viongozi wenu hawa. Mambo ya mabarabara tumekubaliana. Kuna yale tutaanza hivi karibuni, kuna yale tutafanya hapo katikati, Lakini barabara zote tumekubaliana na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza. Zaidi ni ile barabara ya kwenda Ngenia pale. Hiyo barabara tumesema sana, hiyo barabara lazima tufanye na tutafanya karibuni, na hizi zingine zote. Na pia tunakubaliana lazima tuwaunganishie hii barabara ya kutoka hapa Nanyuki kwenda pale Rumuruti, ndio muweze kuendelea na kazi zenu. Tumekubaliana pia mambo ya maji, kwa sababu maji ni ya muhimu, na katika mpango wetu wa serikali ya Kenya tumekubaliana mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Mmesikia vile tumetangaza jana, tumezungumzia kwa kirefu, tumeongea hata pamoja na magovernors wetu, tumeongea pamoja na viongozi wale waliotutembelea kutoka bunge na Senate, vile tutakuwa na hiyo mpango ya maji. Tuko na damu ya Rumuruti, tuko na damu ya Pesi ya upande ile ingine itaunganisha kule Nyandarua na hapa Laikipia. Tuko na damu ya hapa Nanyuki, Kahurura ilikuwa inaitwa Wimiririe siku ingine, hiyo tutapanga pamoja. Na tuko na zile dams ndogo ndogo ambazo vile vile tumekubaliana na viongozi wenu, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mko na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo yenu, na vile vile maji ya kupanga mambo ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana pamoja na hawa viongozi, na nimemwambia gavana wetu hapa mambo ya affordable housing. Apange shamba hapa Nanyuki, apange shamba kule Nyahururu, apange shamba kule Rumuruti, ndio tuweze kuwa na mpango wa low cost housing. Na tayari tuko na watu wa kujenga hizo manyumba, tunataka mtupatie ardhi, ndio pia tuwapange vijana wetu katika hiyo mpango yote. Hatutaleta vijana kutoka mahali pengine, mafundi na wale wengine wote watapatikana hapa Laikipia. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu tulitoa ahadi zetu, mambo ya soko. Hamuna soko ya kutosha ya kisasa hapa Nanyuki na watu ni wengi, vile vile kule Nyahururu na baadaye kule Rumuruti. Nimekubaliana na gavana na nimemwambia ataongea na nani ndio tuweze kuwapangia hiyo mambo yenu, wale wanaofanya biashara waweze kupata mahali pazuri pa kuendesha biashara. Hii stadium yenu tutawajengea. Tayari iko katika mipango yetu. Waziri Ababu Namwamba pamoja na wizara hiyo wako na strategic plan. Tumewaeleza zile stadia ambazo zitaanza, zile zitafuata na zile zitakuwa baadaye. So we already have a plan for the construction of this stadium, na iko katika awamu ya kwanza katika hiyo mpango. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu wakati nilituma Deputy President hapa tukaongea mambo ya usalama, na tumeshatuma tayari Professor Kindiki. Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360, wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao, pia tupangane na wao, kila rancher afanye fencing ya shamba yake. Na vile vile kwa sababu mambo ya wildlife inasumbua wananchi saa zingine, tunataka vile vile kama serikali, vile tulijenga ua ama fence ile nilikuja kufungua pale inaitwa Gatundi ama inaitwa nini, tupange na watu wa Kenya Wildlife Service Mahali tunahitaji ua tuweke ua, ndio tuweze kuzuia wanyama wasiwe wanaharibu mimea yenu na kuumiza wananchi. Haya mambo yote tumeketi chini na hawa viongozi wenu na tumekubaliana na tutakuwa na taratibu na nimemuuliza Deputy President apange hiyo maneno, atapo atanijulisha, kwa sababu kuna vile tumepanga utaratibu ya vile tutafanya hiyo kazi. Nitatumana baada ya mwezi ujao Deputy President atakuja hapa kutoa hati miliki za hapa Likia na zile za kule Maina. He'll be coming here in the month of March kwa sababu tumeweka kasi hiyo mambo ya kutoa title deeds, wakati tunatoa title deeds zingine za sehemu tofauti tofauti za taifa letu la Kenya. Nataka niwashukuru pia kwa kutukaribisha hapa Laikipia. Tulisema ya kwamba tunaanzia Laikipia kupanga kazi ya Kenya, and you have been very good hosts. Tumekuwa hapa na mkutano ya mawaziri, makatibu, magavana, maseneta, wabunge, na nawashukuru sana kwa sababu hapa Laikipia inaonekana kuna mambo mazuri. Ile kazi yote tulikuwa tunataka ifanyike imepangika vizuri. Na kwa sababu tumeanza hapa kwenu, mi naamini ya kwamba hata ile kazi tutaanza ya Kenya, tutaanza na Laikipia vile vile. Poleni kidogo, tulikuwa tukuja hapa na mawaziri na makatibu, lakini vile mlisikia hiyo kazi haijakamilika, na ndio tulipanga ibada kidogo ifanyike kule, ndio waendelee na hiyo kazi. Tukuje hapa alafu turudi huko tena mpaka hiyo kazi ikae chonjo, ndio tuweze kuondoka hapa kazi hiyo ikiwa iko sawa sawa. So nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi mumetupatia. Kuna msemo wa Kiswahili inasema kuna mtu amepata kazi na kuna kazi imepata mtu. Hivi karibuni mtajionea ni ipi. Yeah? So tutapangana pamoja na nyinyi na tutahakikisha ya kwamba hiyo kazi inaenda sambamba na vile tulikubaliana na nyinyi na wananchi wa taifa letu la Kenya. Nakubaliana na mambo ya Moderator Muya mwisho katika mahali alitusomea Isaia 43 mstari wa 18 na 19 ambaye imetuambia, "Remember not the things of the past," si ndio? Neither yale mambo yamepita. 19 inasema, "I will do a new thing. I will create a path where there is none and even rivers in the desert." So umetuzungumzia vizuri na tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika taifa letu la Kenya. Atatutengenezea barabara mahali hakuna barabara na hata mito katika jangwani. God is going to do a new thing in our country. Umenipatia maneno Moderator Muya ya kwenda kufunga naye ile mkutano ambaye tuko naye. Hiyo ni maneno ya muhimu sana. So nakushukuru na washukuru nyote maaskofu mlio tukaribisha hapa, na msijali. Unajua Mwangi amesema mumeongea maneno ya yenye si tungeongea kama wanasiasa, lakini Mumejifunza kutoka kwetu, kwa sababu hata na sisi, si mnaona hata mimi nasema mambo ya Biblia. Sasa kama sisi wanasiasa tumesema mambo ya Biblia, hata nyinyi mmesema wacha tuseme hii ya barabara pia ndio iweze kwenda So tunaendelea tu namna hiyo. So nawashukuru sana na viongozi wote. Mimi nataka niwahakikishie viongozi wote wa hapa Laikipia kutoka my friends the MCAs, wabunge, seneta wenu, governor wenu, tutafanya kazi pamoja na nyinyi, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Sisi tunapanga hii kazi hapa na tutapangana vizuri. Kuna kazi hii ya raia na wananchi ya kupanga mambo ya wananchi huku, Rigathi atanisaidia kufanya hiyo kazi. Ile ya bunge huko, ndugu yangu Musalia tumekubaliana yeye ndiye atatupangia mambo ya bunge, na wabunge hao kina Ndindi Nyoro ndio watakuwa wanatujibia maswali huko, kututafutia budget, kupanga hiyo maneno ya kule bunge. So tumegawana kazi vizuri, na mimi nataka niwahakikishie hii Kenya tutabadilisha, tutaipanga vizuri. So tutashirikiana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Hatutaenda mbali, hatutaenda siku nyingi, tutakuwa tumerudi hapa ndio tuweze kupangia nyinyi mambo ya maendeleo. Tunafungua shule hivi karibuni. Tumepanga kuhakikisha kwamba watoto wetu watapata mambo na utaratibu pale shuleni. Transition itaendelea kwa njia ya sawasawa. Tumekubali ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumewaajiri walimu wapya hapa Laikipia, walimu 300 wapya ambao watatusaidia katika transition ya masomo ya watoto wetu wanaoenda junior secondary na mambo yale mengine yote ambayo tumepangia. So we will continue to inform you through the leaders ile mpango yote tuko nayo, na nawauliza maaskofu wetu na viongozi wetu wa dini mwendelee kutuombea, kuombea taifa letu na kuombea ile mipango yote tumepanga, ndio Mungu atusaidie tuyatimize, ili tuweze kuwa katika mpango wa Mungu na tufanye mapenzi ya Mungu zaidi ya mapenzi ya binadamu. Asanteni sana, Mungu awabariki na tutaonana na Happy New Year. Thank you very much.
Attention, please, for that of prayer. I would like to welcome.